Hii ni taarifa maalum. Katika hatua muhimu iliyolenga kuimarisha uzingatiaji wa sheria za kodi na kuunda mazingira bora ya biashara, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na wawakilishi wa sekta binafsi wameendelea na mikutano ambayo imeelezwa kuwa na tija kubwa kwa pande zote mbili. Wawakilishi wa wafanyabiashara walisema kwamba huo ni mkutano wa tano tangu Juni mwaka huu na wanatarajia pande zote mbili kunufaika na mazungumzo hayo ambayo yalihimizwa na Rais Samia Suluhu Hassan kwa lengo la kuleta utulivu na uwajibikaji katika ukusanyaji wa kodi. Mkutano huo ambao ulionekana kuwa rafiki zaidi, wafanyabiashara waliwashawishi wenzao kuhakikisha wanalipa kodi kwa mujibu wa sheria na kwamba kama kuna changamoto wawaone maofisa wa TRA au uongozi wa wafanyabiashara ili changamoto hiyo itatuliwe. Akizungumza kamishna kodi za ndani wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, Bwana Edmund Kawamala alieleza sababu za kuwa na mikutano hiyo,
Naitwa Edmund Kawamala, naibu kamishna wa kodi za ndani anayeshughulika na walipa kodi wadogo. Leo tumekutana na wafanyabiashara katika kujadiliana swala la utozaji wa kodi za ndani kwa bidhaa ambazo zimewekewa bei elekezi katika idara yetu ya ushuru wa forodha, pamoja na wale wanaoagiza mizigo kwa pamoja alafu wanafika hapa na kugawana. Kwa hiyo lengo la kikao hiki ni kutengeneza uelewa wa pamoja ili tunapotoka na kuanza kutekeleza kusiwe na misuguano isiyo ya lazima. Kwa hiyo tumewaita wenzetu tuwasikilize, watupe mawazo yao, kwa sababu wao ndio wako kwenye uwanja wa kufanya biashara, sisi huku ni watoza kodi. Kwa hiyo tukikaa pamoja, wao wakatuelezea changamoto za mfumo huo na sisi tukaziona, na tunakuja na njia ya jinsi ya kuzitatua. Lengo ikiwa ni kila upande utimize wajibu wake ili tuweze kukusanya mapato ya nchi kwa maendeleo ya nchi yetu.
pamoja na kueleza kuwa lengo ni kukubaliana kuhusu tozo na ushuru uliopo kwa bidhaa za ndani ili kusitokee msuguano usiokuwa na manufaa. Alisema milango iko wazi na kutaka wafanyabiashara hao kuipa nafasi kamati ifanye kazi yake nao waifikie kwa kutoa maoni yao. Ingawa mada kuu ya mkutano ilikuwa kuboresha mawasiliano kati ya TRA na wafanyabiashara, pande zote mbili zilikubaliana juu ya umuhimu wa majadiliano ya wazi katika kutatua kero na kujenga uaminifu. TRA pia ilitangaza mipango ya kutekeleza mfumo mpya utakaoratibisha michakato ya kodi na kuwezesha biashara kuzingatia majukumu yao ya kodi kwa urahisi zaidi. Huku likisisitiza umuhimu wa uzingatiaji wa hiari, TRA pia ilirudia dhamira yake ya kutekeleza sheria za kodi. Hata hivyo, mamlaka hiyo iliwahakikishia wafanyabiashara kuwa litatumia njia ya ushirikiano zaidi katika utawala wa kodi, likilenga elimu na msaada badala ya hatua za kuchukua adhabu na kufungia biashara zao. Akielezea umuhimu wa mkutano huo, mwenyekiti wa wafanyabiashara taifa Hamisi Livembe alielezea historia ya mkutano na kusimulia matarajio yake.
Sekta yetu binafsi, wafanyabiashara na wanaosafirisha mizigo, wale maajenti wa kuclear mizigo bandarini, tuko kwenye kikao cha pamoja na wenzetu wa TRA kodi za ndani, na hii ni kufuatia vikao mbalimbali ambavyo tulikaa Dodoma na serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu na watu wa TRA na sisi tukiwemo, ambapo tulitoka na yale maazimio 15 siku ya tarehe 27 mwezi Juni kama mtakumbuka. Kwa hiyo katika maazimio ambayo tulikubaliana kulikuwa na vitu vya kuja kufanya, kuja kutatua zile changamoto ambazo zilikuwa zimejitokeza katika vile vikao ambavyo tulikuwa tumekaa kule Dodoma. Kwa hiyo tumekuwa na vikao kuanzia pale, tulianza mwezi tarehe 3 mwezi Julai na kwa tumekutana leo tunafanya majumuisho ya vile ambavyo tulikuwa tumekubaliana ili tuweze sasa kuanza utekelezaji wa hayo maazimio mapya ambayo yanaenda kuondoa zile changamoto ambazo zilisababisha mgogoro huko uraiani. Kulikuwa na changamoto kwenye uingizaji wa mizigo pale forodha ambao ulikuwa kikwazo kwenye utoaji wa risiti halali huku mtaani. Kwa hiyo tuliambiwa tena tukakaa tukutane tujadili tuone linatoaje ile changamoto ambayo ilikuwa imejitokeza kwenye ulipaji wa hasa forodha kwenye uingizaji wa mizigo bandarini. Kwa hiyo lile tulikuwa tumeanza vikao tangia mwezi tarehe 3 mwezi Julai na tumeendelea navyo mpaka leo ndo tunaenda. Nadhani leo kama tutakuwa tumekubaliana itakuwa kikao cha mwisho. Mategemeo yetu ni mazuri na hata kwa upande wa serikali mategemeo ni mazuri. Ndio maana juzi hapa ametoa tathmini ya makusanyo ya mwezi Julai, wamevuka malengo, wamekusanya kwa 104%. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatupa nani? Linatupa faraja kwamba mambo yanakwenda.
Pamoja na mwenyekiti huyo kueleza kwamba anategemea mambo mazuri kwao na kwa serikali, aliwataka wafanyabiashara wenzake wasikwepe kodi, kauli ambayo iliungwa mkono na mfanyabiashara Mamo Hunter.
Mamo Anta, nimetoka Kariakoo, kampuni inaitwa Uchefu Investment. Kinachoongelewa hapa kuhusu wafanyabiashara pamoja na TRA kwamba kwa mimi ninavyoona kwamba kinawezekana kikasaidia kwa kipindi hichi. Ile kaeka za kukamatwa Kariakoo, mtu anauza mzigo, mteja anakamatwa, anarudi dukani au unalipa faini, sijui nini. Vitu ni vingi. Ila ushauri wangu ni kwamba TRA wanatakiwa wasichukulie wafanyabiashara kama maadui. Yaani sisi na TRA sio maadui hapa katikati. Kwamba kuna lazima tushirikiane kuweza kufanya kazi. Kama hii ni nchi yetu wote, hatuwezi, yani kwamba hatuwezi kugombania katikati. Lazima tufike mahali, tukae chini, tuongee kama leo wanavyofanya. Na hisi kuna matokeo mazuri, kwa nilichokisikia nahisi kuna matokeo mazuri.
Ni dhahiri nchi ili iweze kuendelea inahitaji wananchi wake kulipa kodi kwa hiari kwa mujibu wa sheria, kwani kama kuna migogoro inastahili kutatuliwa ili shughuli ziendelee kama zinavyohusika.
Tumekutana na uongozi wa mamlaka ya mapato upande wa DRD, kodi za ndani, na kikubwa leo ni kama lile agizo la Mheshimiwa Rais la uthaminishaji sahihi wa mizigo bandarini. Kwa hiyo tumekutana katika ule mfumo wa consolidate na deconsolidate ambao una reflect na utoaji wa risiti sahihi za EFD. Sasa tumeanza kujadiliana kwa pamoja na tuweze kuridhiana kwa pamoja ni njia gani na sahihi ambayo tutaifanya ili mfanyabiashara aweze kuissue risiti za EFD kwa urahisi, lakini aweze kupenda kulipa kodi na tuweze kuongeza tax base ya kodi. Yaani watu wengi waweze kuingia kwenye mfumo wa ulipaji kodi. Kwa hiyo kikao hiki kimekuwa kizuri, tumeangalia njia bora ambayo mamlaka ya mapato wamekuja nayo, lakini pia tunaangalia njia bora ambayo sisi tunafikiri ni njia nzuri ambayo itaakisi sasa ifungue Kariakoo na ifungue Tanzania iwe ndio hub ya biashara, tuweze kufanya biashara kwa uzuri. Tunamshukuru Kamishna Mkuu kwa kikao hiki, lakini tunamshukuru Rais kwa maelezo yake aliyotoa na kuhusu kuiangalia jamii ya wafanyabiashara na kuangalia mfumo mzima wa kodi.
Mbwana alisema mazungumzo hayo ni hatua nzuri, kwani inafungua utulivu na yeye kama wengine wanaishukuru serikali.
Black Mushi ni manager wa kodi wa Silent Ocean. Tunashukuru kwanza kwa serikali kuwa na sikio sikivu pamoja na TRA wametupa platform kadhaa na dialogue tumekuwa nazo na TRA mara kwa mara, wamekuwa wanatusikiliza, wanaelewa changamoto zetu. Wito wangu kwa wafanyabiashara wengine na wadau wengine wa Kariakoo pamoja na sehemu nyingine zote ni kwamba kushiriki kwenye vikao kama hivi, kutoa maoni na pia kutoa room ya kuwapa TRA, kuwasikia TRA changamoto zao nao, ili kuja na jambo la pamoja kukubaliana kwa ajili ya kuendeleza nchi yetu.
Mkutano kati ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na wafanyabiashara ulilenga kuboresha uhusiano na ufanisi wa ukusanyaji kodi,
Wa Mohamed Rashid ni mkurugenzi wa MOCA, lakini niseme tu kwa uzoefu ambao nimekuwa nao, nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wetu, lakini kwa kipekee nimshukuru kamishina mpya wa kodi sasa hivi ambaye kamishina mkuu amekuja na jambo zuri sana. Before kulikuwepo na daraja baina ya TRA na sisi wafanyabiashara wa cargo, lakini sasa hivi amefungua wigo mzuri. Leo hii tunavyoongea ni kikao kama cha tano tunahudhuria na makamishna tofauti, na tumepata mwanga mkubwa.
huku TRA ikisisitiza ufuataji wa sheria, lakini pia ikiahidi kushirikiana na wafanyabiashara badala ya kuwaadhibu. Ni dhahiri mikutano ya aina hii inatoa fursa ya utulivu na ulipaji kodi utakaowezesha lengo la makusanyo kuvukwa kwa mara nyingine tena, na heka heka za Kariakoo kukimbizana kati ya walipa kodi na wale ambao hawajalipa kodi, kati ya bidhaa zilizonunuliwa na zile zinazotembea mkononi zitaisha. Kutoka studio, huyu ni Beda Msimbe wa Beda Msimbe TV.